Now, Busia Deputy Governor aspirant John Chimmo is a true definition of a hustler. He's a boda boda rider at the Malaba border police roadblock junction. Chimmo has been cleared by the IEBC to become Michael Oloo's running mate on a National Liberal Party ticket. Willie Lusige has his story.
As many aspirants in the coming August general election ride in big fuel guzzler vehicles and traverse from one corner to another campaigning, one John Chimmo has captured the imagination of Busia residents by using his motorbike and meager resources to sell his agenda to the people of Busia County. Since the year 2008, Chimmo has been operating a boda boda.
Nang'ang'ania kiti cha ugavana Busia County na chama yetu ni National Liberal Party. Kazi yangu ninaifanyia kwa mji wa Malaba.
Chimmo shocked many when he was cleared by the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, to become Michael Oloo's running mate on National Liberal Party ticket.
Sasa I'm very much ready into it na I am very sure we are going to take it.
Far from the perception that boda boda riders are mostly school dropouts, Chimmo is a Moi University Eldoret graduate. He graduated with a bachelor's degree in business management.
2011 nikajiunga tena na chuo kikuu cha Moi University. Pale nilienda kufanya diploma yangu. Baada ya diploma nikaenda nika enroll tena degree course papo hapo Moi University.
While a number of aspirants are already feeling the heat of the people, questioning the education certificate, for Chimmo, this is a walk in the park.
Nikafanya degree yangu kuanzia 2012 hadi 2015. 2015 December ndio niligraduate.
After graduating, like many fresh and optimistic university graduates, Chimmo tried to get a white-collar job but was unsuccessful.
Kazi hii nimeanza mwaka wa 2008 hadi sasa bado naifanya.
Before being chosen as a gubernatorial running mate, the father of two had never anticipated joining politics.
Mimi ni mke wa John ambaye ameteuliwa kuwa deputy governor wa Mheshimiwa Oloo Michael. Wakati information ilitufikia, mimi nilishtuka kwa sababu nimezoea mume wangu kama baba wa boma.
Michael Oloo alikuwa anatafuta mtu running mate, na yeye alikuwa anataka mtu sana wa chini ambaye amesoma lakini hajajulikana ama hajapata opportunity hiyo ya kujulikana.
However, he bought the idea and accepted the challenge from Oloo.
Aliporudi mara ya pili, a month after, hapo sasa nikawazungumza na familia yangu, nikazungumza na wazazi, wazazi wakanishauri, then they allowed me.
The running mate uses his boda boda colleagues to campaign.
Niweze kumshukuru Mheshimiwa Oloo kama gavana wetu mtarajiwa kwa kuweza kumteua mmoja wetu kama bodaboda kuweza kuwa running mate wake. Ni heshima kwetu sisi kutupatia kama bodaboda kuona ya kwamba bodaboda akaweze kuteuliwa asimamiwe nafasi.
Nataka pia angalau vijana ambao wamesoma kama mimi lakini hawana kazi, wameresolve tu kwa kuendesha pikipiki, pia tuwainue hao, tuwapatie nafasi ya kutumikia watu jinsi walivyosomea.
Tulimrelease tukasema go for it, acha tukuombee Mungu, neema ya Mungu iwatoshe.
Willie Lusige, KTN News, Malaba, in the county of
John Chimmo, the running mate to Michael Oloo in the Busia governor's race. And that's where we wrap up this edition of KTN Prime. Thank you so much for keeping us company on behalf of the entire team behind this broadcast, including our